Asanti sana. Hamjui pale umenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka, lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua, juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia, nimepata uliumia, kwa nini huku unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka, mungejua shida ni mingi, muniwache. Hata mimi yengine nilipitia, ndio saa hii inaanza kutokea. Nilikuwa naumia tu, najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme wale ambaye walitufunga, wale ambaye walituwekelea mashitaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea, kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapakazi, ni mcha Mungu, tuendelee kumuombea kwa sababu Kenya hii tumepata iko shida mingi. Mheshimiwa Rais, leo nimeona gazeti moja wakinikachifu ati niwache kuongea ukweli, ati nisiambie wa Kenya umekuta Kenya imeisha na haina chochote. Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo, wanasema bwana, nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mumekuta. Lazima tuseme, kwa sababu hiyo ni ukweli na ni haki ya Wakenya kujua ya kwamba tumekuta nchi ambaye ni viraka. Si iko namna hiyo? Tukirudi Nairobi tusalimiane, tusalimiane na nisalimiane kule kwa Mlima Kenya. Nyinyi mmetufanyia mzuri. Unajua huyu kiongozi anaitwa William Ruto, president wetu, hakuwa candidate wenu, alikuwa candidate wa watu ya mlima. Kwa hivyo kama iko watu wamepata faida kwa yeye kuchaguliwa ni sisi, na kwa hivyo tuko na shukurani kwenu kwa sababu nyinyi ni wangwana.